Gentlemen, hit them up with this one.
Kampuni ya Meta inayozimiliki applications za kijamii ya Facebook na Instagram ambazo zipo chini ya miliki Mark Zuckerberg huenda kazizuia application hizo kufanya kazi huko Ulaya. Mark ametishia kufanya hivyo kutokana na kile kinachodaiwa ni sheria inayolinda data, yani kuzuiliwa kwa taarifa za watumiaji wake kutokupatikana kwenye mataifa mengine, huku taarifa zote zikiwa chini ya usimamizi na uendeshwaji wa serikali. Meta wametangaza kuwa watazuia mitandao hiyo kwa baadhi ya mataifa huko Ulaya ikiwa hataruhusu taarifa yani data kupita kupitia kwenye mfumo mpya uitao Transatlantic Data Transfers. Hii inamaanisha kuwa kuruhusu upatikanaji wa taarifa binafsi za watu bila kuingiliwa na serikali, hivyo wao kuwapa urahisi zaidi wa kuziendesha kwa matakwa yao huko Marekani. Ripoti ya mwaka jana toka kwenye serikali ya Marekani imesema kuwa itabidi Meta kufanya hivyo, yani kufanya maamuzi ya kusitisha huduma za mitandao hiyo ya Facebook na Instagram ikiwa baadhi ya mataifa huko Europe hawatokubali kuruhusu mfumo huu mpya wa usafirishwaji wa taarifa, yani Transatlantic Data Transfers kutumika. Meta wao wameongeza kuwa kama wamiliki wa mitandao hiyo ya kijamii ni lazima kwao kuruhusu upatikanaji wa taarifa zote za mataifa mbalimbali ulimwenguni na kuonesha kupinga kile ambacho mahakama ya haki kwa Uingereza ilikifanya kwa kuzuia taarifa za watumiaji wake kupatikana katika mataifa mengine tangu mwaka 2020 mwezi Julai, na hivyo ikawa ngumu kupatikana kwa taarifa toka kwao bila ya wao wenyewe kama serikali kuidhinisha. Hii hapa ni SNS Mini Man.